Hii ni Manara TV, Bina TV, Karima Story, Bongo 24 na Page Media. Tumekuja kwa mwanetu Leonardo, moja kati ya kijana mwenzetu ambaye ameamua kutuonesha upande wa pili kwa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Ametuonesha side B. Amekuja na application ambayo unaweza kuwapeleka watoto wako wajifunze online. Leonardo, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Salama, Mungu anabariki.
Shwari. Sasa mimi nataka tuanzie hapa. Kwanza hongera kwa kitu ambacho umekifanya.
Asante sana.
Nikiangalia umri wako na content ambayo umetengeneza, platform ni kubwa. Nataka uniambie kwanza uliwaza nini na kuna mawazo ya watu wangapi ambayo yamesababisha ufanye hivi?
Okay, cha kwanza niliwaza okay, Mungu amebariki mindset ya watu kwa mimi, kwangu mimi imekaa kisomisomi, unajua. Ah, jamaa msomi, jamaa msomi. Kwa hiyo nikawaza kama watu wananichukulia hivyo, nikitengeneza generation ya watu ambao wapo hivyo kweli, nikahusika mimi direct, taifa itabadilika kwa namna gani? Kwa sababu kiukweli mimi nimebadilisha mtazamo wa watu wengi sana. Kwamba comedy sio swala la kuwa lokoloko, kuwa hauna elimu, vitu kama hivyo. Sasa tukitengeneza watu ambao watakuwa na elimu hiyo, skills hizo, baadaye taifa litabadilika sana. Yeah.
Learning with Leonardo ni nadhani itakuja kuwa ni platform bora sana kwa vizazi vyetu. Nahitaji kufahamu kuna mawazo ya watu wangapi ambayo yamesababisha ufanye hichi kitu.
Okay, kuna tumekutana watu ambao tuna idea moja ya kutoa elimu kwa watu. So ni pande yangu mimi as Leonardo, alafu kuna pande ya bei zetu sasa. Ehe, au wanahusika na masuala ya digital, AI, digital nini, na mimi pande wangu dream yangu mojawapo ilikuwa ya kutoa elimu kwa watu. Sasa tukaona kwa sababu wakubwa kidogo maisha yashaanza kuwachapa, mtu anawaza ada, anawaza manini, binti anamzingua. Kwa tumeona tu focus na age ya chini ili tutengeneze future nzuri.
Okay.
Wakifika umri huo ambao ndo sasa hivi watu wanahangaika, wawe na skills ambazo zitawasaidia sana katika maisha haya ambayo tunasema ajira hamna. Kwa nini tusijiajiri sasa?
Okay.
Yeah.
Jana nilikuwa na moja kati ya mtu ambaye unafanya naye kazi sana, kwa mzungu.
Bosi wangu.
Bosi wako?
Yeah.
Ah, okay. Alitoka kutuonesha ghorofa lake ambayo anajenga huko Salasala. Na moja kati ya kitu ambacho alituambia, yeye ni muumini wa mtu unapokuwa na kitu kimoja, ni vizuri zaidi kuonesha side B. Akasema mara nyingi amekuwa akikaa na nyinyi na kuambia pia vijana wake kwamba unapokuwa mchekeshaji umeshapata platform unaingiza pesa, haitakiwi uishie hapo tu, inabidi uoneshe na kitu kingine ambacho kitakuingizia pesa zaidi ya kile ambacho unakifanya. That's true. Haya ni moja ya mawazo ya Coy Mzungu pale mnapokaa mnapopiga stori za kimaisha.
Yeah, ni kweli, hiyo ni kweli, na kiuhalisia kabisa ukiacha tena sanaa, hata ukiwa umeajiriwa sehemu, mshahara tu hautoshi kutimiza haja zako. Kwa hiyo lazima uwe na biashara. Wengine ndo wanakuwa mafisadi sasa. Kwa hiyo ukitegemea kile kile ngumu kutoboa. Ila msingi wangu mimi ni comedian. Ni comedy. Kwa hiyo nitafanya vitu vingine, lakini vyote namna ambayo ile comedy siwezi kuiacha. Siwezi kabisa. Kwa hiyo zile ni side hustles na creativity, mwisho na nyingine ni giving back to the community. Unasaidiaje sasa jamii? Wewe ni star, ni comedian, unasaidiaje jamii? Kwa hiyo lazima of course uwe na side business, lakini pia una project ambazo zinasaidia jamii, achana na kufanya siku zao waishi miaka mingi, unawasaidiaje sasa kwa namna nyingine?
Okay.
Yeah.
Natamani kujua unatumia gari gani sasa hivi?
Sina bado.
Una gari?
Yeah.
Kitu gani labda pengine hasa kimekufanya usi invest kununua magari kama vijana wenzako ambavyo tunaona, rafiki zako kabisa wa karibu ambao unafanya nao the same activity? Ni kitu gani hasa kimekumotivate kufungua hii biashara au kutoa elimu kwa vijana au ku bring back to the society na sio kununua gari kama vijana wengine ambavyo tumeona wanafanya?
Okay, mimi naamini kila mtu ana plans zake. Kiuhalisia kabisa kuwa na gari ni prestige, ni watu ufahari. Ehe, ni raha, hamna ambaye hataki kuwa na gari. Lakini ununue gari ukiwa na malengo.
Sio tu kwa sababu una gari, uwe na malengo pia. Kwa hiyo mimi na invest kiukweli. Na invest kwenye vitu vingi sana, hii ikiwa mojawapo Learn with Leonardo, na kuna kingine kinakuja very soon, Very soon.
Okay. Very soon.
Kwa hiyo ni comedy Learn with Leonardo, kuna hiyo inayokuja, na sasa nikiwa stable sasa nichague, sio nichague gari inayoendana na hela yangu, nichague gari.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku ni choice na plans tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kingine bwana, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipokupongeza kwa hichi ambacho umekifanya. Wewe ni mmoja kati ya vijana ambao umebadilisha mindset za vijana wengi sana, nikiwemo na mimi. Zamani nilikuwa nikiona stand up comedy ni kitu cha kawaida tu. Kupitia Leonardo, kupitia na vijana wengine, lakini hasa mimi on my side nikimuona zaidi Leonardo akifanya vizuri kuliko wengine. Tuambie ni nini hasa kinafanya una maintain performance yako, jina lako famous na nini?
Kwanza napenda nachokifanya sana na inaniuma sana mambo yangu yasipoenda vizuri, kwa sababu ndo side niliyochagua.
Yeah.
Ingawa kuna kitu changu kinakuja cha engineering ambacho nimesomea kinakuja very soon, lakini naumia sana kama comedy yangu haiendi vizuri.
Okay.
Yaani ikiwa sina content ya kupost, kuna muda sasa unakuta watu wamezoea kitu chako, wameshakuzoea, unakujaje tofauti?
Okay.
Ehe, sasa hivi vitu vyote kuwaza elimu ndio inapoingia. Unajua unaweza ukafanya vitu kwa mazoea, lakini unaweza kufanya vitu pia kwa elimu.
Okay.
Kwamba hiyo ameshaizoea, nafanyaje? Unawasoma watu wanapenda vitu gani ili ubadilike. Kwa hiyo nafanya hii kitu kwa passion sana. Nadhani ndio maana nakuwa na consistency nzuri, ingawa sio 100% perfect, lakini najitahidi kuendelea kupiga kwa level fulani kubwa kubwa.
Mtaani watu wanasema Leonardo ni street king kwenye comedy. Ni mtaani, na mimi pia nimesikia hivyo tu. Unaona labda crown ambao vijana wenzako wamekuvisha kwa ubora wa kazi yako. Are you deserve to be a king of comedy?
Kiukweli kabisa kwa huu muda mfupi ambao nimekuwa kwenye tasnia, nimefanya makubwa na nimebadilisha mtazamo wa watu kwenye comedy na burudani kiujumla, na naendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo tetesi tetesi za uking zikianza kuja, mimi nazipokea.
Lakini kwenye generation yako sasa, tutoe baadhi ya watu wanasema watu ni kina Joti.
Yeah, kwa generation yangu, lakini wanasema mtoto wewe ukimsomesha mwanao unategemea kuzidi mafanikio, unajua. Kwa hiyo na hii tasnia yetu kama baba zetu kina Joti wameipeleka sehemu fulani, sisi inabidi tuipeleke juu zaidi.
Zaidi, yeah.
Kwa hiyo heshima yao itabaki pale pale na sisi tutafanya mengine makubwa, watakuja wengine watafanya makubwa zaidi.
Okay.
Cha msingi maendeleo yawepo. Yeah.
Mimi nadhani umetumia muda mrefu sana kutengeneza brand yako. Umekuwa pia ukifanya kazi na wenzako kama kina Said tunaowafahamu, kina Ndaro, sijui mzee wa upako, sijui mpo wengi wengi sana kwenye mtumishi.
Mtumishi.
Leo Saidi nadhani alikuwa na jambo lake ambalo alikuwa anaenda kuliannounce. Ka announce vizuri tu, lakini moja kati ya kitu pia ambacho alikizungumzia, alijiona yeye asipokuwepo basi comedy ya Tanzania kuna namna fulani ambayo haitakuwepo. Baadhi ya watu waliokuwepo pale walilink na jina lako. Akasema Leonardo pia ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akiomba msaada zaidi wa kumwandikia jokes. Baadhi ya watu wakaona mbona kama inaenda kushusha brand ya mtu ambaye tunamwamini.
Yeah.
That's true. Saidi amekuwa msaada kwako kwenye kuandika jokes zako?
Hapana, na kama anaandikia watu aonyeshe siku hiyo ya tukio lake hizo skills ambazo anazo basi.
Hauoni kwa namna yote kuna namna amekudisrespect?
Hapana, unajua kila mtu ana perception yake.
Okay.
Kuna watu wanasema Ronaldo bora, wengine Messi bora, lakini kila mtu anabaki na mentality yake. Kwa hiyo kama yeye ameona hivyo kwa ajili mwisho wa siku ni promotion ya show, kwa hiyo wache bwana, wanatafuta, ni watafutaji. Kwa hiyo Wacha.
Labda kuongezea hapo, Leonardo hajaona hivyo, ila ameonyesha mpaka chatting ambazo amemjulisha Baba Levo na Baba Levo akasema bwana, ni kweli nimezisoma hapa, nazisoma ni za kweli.
Wewe ulikuwa unamtumia.
Kwanza tuanzie hapo kwenye hizo chatting, lakini pia Baba Levo ku accept kwamba amekuwa shahidi kwamba ni kweli kuna
Ni kweli.
Wewe unatumia msaada.
namna mnasaidiwa na Saidi Said.
Mwisho wa siku ile ni promotion ya kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nitaishia pale pale. Kama lazima utumie nguvu ya ziada ili uende mjini. Kwa hiyo mimi naomba nisiongelee hilo kiundani.
Okay.
Apambane kijana, apambane. Yeah.
Okay. Sawa, tukiachana labda na issue ya promotion ambayo wewe unaifahamu, hata sisi pia tumeifahamu. Lakini tuliamini zaidi kile alichokisema kwa sababu kaongea yeye. Yeye ndio primary source. Unahisi ni sahihi kwa vijana ambao mnapambana pamoja? Tukiachana tu hata masuala ya promotion. Ukimsaidia mtu uende ukamwanika front ya mbele za watu kwamba mimi nimewahi kumsaidia mtu kitu fulani au mtu fulani asingefika pale pasipo uwepo wangu.
Pia umri pia ni kitu ambacho kina, okay, kijana bado ni mdogo, umri wake bado ni mdogo, kwa hiyo kama yeye ndo ameona afanya hivyo sawa, ila sisi tumevuka huko, naomba tu nisiongelee sana swala lake.
Sawa.
Yeah.
Kwa kitu ambacho umekifungua leo, tupo katikati ya kundi la wasanii wengi ambao wana watoto wa umri huo.
Yeah.
Harmonize, Platnumz, Marioo ndo mdogo kabisa, Baba Levo pia ambao anafanya naye kazi na watoto. Nani aanze kusupport kwenye hii?
Okay, wote. Hata mimi kwangu na miaka 3 anafikisha Disemba, akifika 8 pale, hiyo ni 2000 ngapi? 29. Ataanza.
Wa mention kwa majina.
Ila mwanangu.
Wa mention
Wa mention watu ambao wanatamani
support.
Okay, kwanza Baba Levo na watoto watatu wale Ruby na wenzake waje Learn with Leonardo wajifunze.
watoto wako. Okay. Okay.
Wajifunze. Marioo bado kadogo sana. Tunasubiri miaka 8 ipite. Tifa pia akitoka South aje. Ajifunze. Kwa hiyo wote walete watoto na wajifunze. Skills nyingi sana, kuna wataalam wengi sana.
Okay, nashukuru sana.
Harmonize mwanae anaitwa nani? Zoo, Zoo.
Okay.
Awalete.
Bana, sisi nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.